Hello, good morning, and praise the name of the Lord. This is the day that the Lord has made, that we may rejoice and be glad in it. This is PEFA Church Kimana, and we invite you for our online service. I encourage you to start watch parties and also to share this broadcast to as many people as possible. Let us have church. For the sake of offering and tithe, there is a number that is running on your screen. Become a blessing. Let us worship the Lord in Jesus' name.
Hallelujah. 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 Mwokozi. Hallelujah. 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 Mwokozi. Hallelujah. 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 Mwokozi. Hallelujah. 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 Yesu. Oh, hallelujah. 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 Mwokozi. Hallelujah. Hallelujah, Bwana. Oh, hallelujah, Yesu. Hallelujah. Wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana kupokea utukufu, wastahili Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili, wastahili ewe Bwana, wastahili, wastahili Bwana, Bwana, hey, kupokea utukufu. Oh, wastahili, mwambie Bwana anastahili, anastahili kuinuliwa, anastahili sifa zetu, wastahili, anastahili heshima Bwana. Oh, anastahili kuabudiwa Yesu, kupokea. Unastahili Mungu mwenye enzi, unastahili kupokea heshima na utukufu Bwana, unastahili kuabudiwa Jehova Nisi, unastahili Mungu mweza yote. Wewe ni mwaminifu, wewe ni Bwana mponyaji, wewe ni Mungu kimbilio wetu, wewe ndiwe Bwana tegemeo letu. Tunaliinua jina lako tukisema unastahili, tunaliheshimu jina lako tukisema unastahili. Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna nguvu zingine kama zako Jehova. Umejawa uweza na nguvu, umejawa neema na huruma Bwana. Asante Bwana mwenye enzi, tunaliabudu jina lako Bwana, tunaliinua jina lako Yesu, tunalitukuza jina lako Bwana wa Bwana. Tunakuabudu, wewe ni mwenye uweza, wewe ni mwenye uweza, Mungu mwaminifu. Oh, wewe ni Mungu mwenye uweza Bwana. Yesu.
Tunakuabudu Bwana, hakuna kama wewe Bwana, tunakuabudu, tunakuabudu Bwana Yesu, tunakuabudu mwenye uweza, tunakuabudu Bwana, hakuna kama wewe Bwana, tunakuabudu, tunakuabudu Bwana Yesu, tunakuabudu mwenye uweza, tunakuabudu Bwana, hakuna mwingine, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Bwana, mwenye uweza kama wewe, hakuna kama wewe Bwana, mwaminifu kama wewe, hakuna kama wewe Bwana, Alfa na Omega, hakuna kama wewe Bwana, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe Bwana. Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Thank you, God.
Bwana Yesu, tunakutukuza Mfalme, hakuna kama wewe Baba yetu.
Hakuna kama wewe Yesu.
Tunakusifu, tunakuinua Jehova, tunatangaza wema wako mtakatifu, hakuna kama wewe Mfalme.
Hakuna kama wewe Bwana. Jesus. Hakuna kama
Asante Bwana Yesu, asante kwa uzuri wako Bwana, tunakutangaza Haleluya. Asante Bwana Yesu, asante kwa wema wako. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya tena. Tunaenda kumsifu Bwana. Haleluya. Tujiweke tayari, jiposition ili uweze kumsifu Mungu wetu. Haleluya. Haijalishi hali iko namna gani, lakini vile Mungu ametaka hivyo ndivyo iko, na tunakubali, lakini Yesu tunaendelea kumuinua. Haleluya. Tunaenda kusema ninasonga mbele, nyuma sitarudi kamwe. Haleluya. Wapi vigelegele, vigelegele kwa Yesu? Piga makofi yako juu. Piga makofi juu. Juu kwa Yesu kama yako kwa nyumba yako. Mwinue Yesu. Mwinue, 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 mwinue kanisa. Haleluya. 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 Vigelegele, vigelegele na shangwe kwa Yesu. Cheza, cheza, cheza kwa furaha mbele za Bwana.
Mwema, wewe ni mwema, haufananishwi na chochote Bwana. Umekuwa Ebeneza, umekuwa kimbilio, umekuwa mponyaji. Wewe ni mwema Mungu. Tunaliabudu jina lako Bwana, kwenye jina lako tunapata uzima. Jina lako liinuliwe Yesu. Oh Baba, wewe ni mwema, wewe ni mwema Baba, wewe ni mwema Yesu. Jina lako lina nguvu Bwana majeshi. Jina lako lina uweza wa kuponya magonjwa yote Bwana. Jina lako lina mamlaka Jehova. Biblia inasema kupitia jina la Bwana ulimi zinakiri ya kwamba yeye ni Bwana, kila goti linapigwa. Yeye ni Mungu mweza yote. Oh, tunaimba jina lako Bwana. Haleluya. Jina lako Bwana, jina lako linaponya Bwana, tukiita jina lako tunapona. Yes. Jina lako linaponya, jina lako linaponya, jina lako linaponya Yesu. Oh, jina lako linaponya, jina lako linaponya Baba, jina lako linaponya Bwana, tukiri wote, jina lako linaponya Bwana, linaponya, jina lako linaponya Yesu, jina lako linaponya, magonjwa yote, jina lako linaponya Bwana, linaponya, jina lako linaponya, linaponya Bwana, linaponya, linaponya, jina lako linaponya Bwana, linaponya, linaponya, jina lako linaponya, jina lako linaponya Bwana, linaponya. Jina lako linaponya, jina lako linaponya, jina lako linaponya.
You have the healing power, God. Unaponya. Asante Bwana kwa uponyaji wako.
Thank you, Jesus.
Asante Mungu mwaminifu.
Mtakatifu wa watakatifu.
Jina lako linaponya, lina nguvu, lina uweza, lina mamlaka. Jina lako Bwana tunalikiri, tunalipokea asubuhi ya leo. Mungu mwaminifu, tunalipokea jina. Asante Bwana, asante Mungu mwaminifu, asante kwa jina lako Bwana. Bwana, tunalikiri jina.
Tunakiri ya kwamba jina lako Bwana lina nguvu. Asante maana jina lako Bwana linaponya. Jina lako Mungu linahuisha maisha yetu, nafsi zetu. Jina lako linatupatia matumaini Mfalme. Asante maana umetukirimia, umetupa jina hili Mfalme, jina ambalo ndilo matumaini letu. Tunapokimbilia kwa hili jina tuko salama. Hata asubuhi ya leo tumelikimbilia hili jina. Katika hili jina tumepata usalama wetu, na katika hili jina tunayo matumaini. Asante Mfalme wa ajabu. Na kushukuru maana ya msikilizaji na mtazamaji wangu mahali alipo, ninamwombea neema Mfalme, namuombea nguvu na uwepo wako katika ibada hii. Endelea kumhudumia kama vile umetuhudumia katika sifa na kuabudu. Hata wakati huu wa neno lako, Mungu zungumza na watu wako, maana neno lako lina nguvu, neno lako lina uwezo Bwana. Hata wengine ambao hawana matumaini, wengine ni wagonjwa, wengine Mfalme wanapitia hali nzito, lakini kupitia neno lako ukawahurumie. Asante maana uko mahali hapa na uko hata na mtazamaji wangu mahali anaponitazama wakati huu, maana uwepo wako Bwana uko kila mahali. Katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Amen, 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 amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Amen, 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 amen.
Hallelujah.
Asanteni sana praise and worship team. Mungu awabariki kwa kutuongoza vizuri. Asubuhi ya leo ninakusalimu katika jina kuu, jina lipitalo majina mengine awaye yote, jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Hujambo mahali ulipo, asante sana. Nina sababu ya kumshukuru Mungu kwa nafasi hii nyingine tena katika Jumapili hii ya baraka ambayo amenipatia na ametupatia kuweza kuabudu pamoja, kumwabudu huyu Mungu wetu ambaye yuko hai siku ya leo. Nina ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo kutoka kitabu cha Warumi sura ya 5, Romans chapter 5 verse 1 to 11. Na siku ya leo ninataka kuzungumza kuhusu tumaini lisilokatisha tamaa. The hope that does not disappoint. Tumaini lisilokatisha tamaa. Nitaenda kusoma maandiko katika jina la Yesu Kristo. Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokanayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini, na tumaini halitahayarishi ama halikatishi tamaa, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyopewa sisi. Mstari wa 6. Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kudhubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sasa tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tunaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tunaokolewa katika uzima. Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho. Mungu akubariki na ashukuriwe kwa sababu ya neno lake takatifu. Leo vile nimekuambia, ninazungumza kuhusu the hope that does not disappoint, ama tumaini lisilo katisha tamaa. Kwa maneno mengine tunaweza kusema pia tumaini lisilo tahayarisha, tumaini lisiloaibisha. Leo nakuzungumzia kuhusu tumaini ambalo ukiwa nalo hautaaibika. Katika kutumaini huku hautaaibika wala hautakatishwa tamaa. Kwa neno lingine, tumaini lisilovunja moyo. Yaani katika kutumaini huku hautavunjwa moyo kwamba umetumaini kisha ukajikuta ya kwamba umevunjika moyo kwa sababu ya msingi ya matumaini yako. Ninazungumza kuhusu tumaini lisilohadaa, kwa maneno mengine, ama tumaini Sema uongo. Hii ni kumaanisha ya kwamba kuna mahali nyakati nyingine unaweza ukatumainia na kumbe umedanganywa, umewekwa box kwa Kiswahili cha mtaa, yaani umedanganyika na ukawa na matumaini, kumbe ni kwamba umehadaiwa, umedanganywa. Na hata wewe nayezungumza nawe saa hii, labda una hali fulani ambapo ulikuwa umetumainia na kumbe aliyekutumainisha alikuhadaa. So leo ninazungumza kuhusu tumaini lisilohadaa, lisilosema uongo. Tunaona ya kuwa, ningetaka tuangalie na kuona ya kuwa kila mmoja wetu kwa njia moja ama nyingine umewahi kuvunjwa moyo kwa sababu ya mahali ulipokuwa umeweka tumaini lako. Na labda pia umewahi hata wewe kuwavunja watu moyo, labda umewahi kuwakatisha tamaa kwa sababu uliwatumainisha, lakini haukuweza kutekeleza kile ambacho ulikuwa umewatumainisha kwacho. Na labda hata nyakati nyingine ulikuwa kabisa unajua hapa ni uongo naongea, lakini ukamtumainisha mtu na akawa na matumaini makuu, lakini baadaye yule mtu hakika akagundua kwamba hukuwa unamwambia ukweli. Na labda ninapozungumza na wewe, kila mmoja wetu amewahi kujikuta ya kwamba amekuwa na matumaini mahali ambapo alivunjika moyo. Na labda pia wewe umewahi kumvunja moyo kwa kumtumainisha mtu jambo fulani. Hata mimi hapa labda kwa wanaonitazama na wanaonisikiza, labda kuna wakati ambapo nimewahi kukuvunja moyo, maana nilikutumainisha jambo fulani. Kweli sikuwa na maana ya kwamba ninataka kukudanganya, lakini labda uwezo wangu nikajikuta ya kwamba sijaweza kufanya kile ambacho nilikufanya utumaini kwako. Lakini siku ya leo mpendwa, ninataka kuzungumza kuhusu tumaini ambalo halikatishi tamaa, halivunji moyo, halisemi uongo. Yaani unapotumaini hapo hautavunjika moyo, hautakata tamaa, hautadaiwa. Na msingi wa tumaini hili, jambo la kwanza nataka tuone ni ya kwamba msingi wa tumaini hili ni imani katika kazi ya msalaba. Hicho kifungu ambacho tumekisoma, tumeona ya kwamba tumehesabiwa haki kwa njia ya imani na kwa sababu ya kazi ya msalaba. Kwa hivyo msingi wa tumaini hili ambalo halikatishi tamaa ni kuhesabiwa haki kwa sababu ya kazi ya msalaba. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani huo ndio msingi wetu, hiyo kazi ya msalaba, ambapo kwa sababu ya msalaba tumehesabiwa haki. Kuhesabiwa haki ni nini? Ya kwamba tulikuwa tumefarakana na Mungu, tulikuwa tumekosana na Mungu, tulikuwa tumemtenda Mungu dhambi, lakini kwa msingi wa msalaba, kifo cha Yesu Kristo ambacho alitufia msalabani, kwa hicho kifo akafa kwa niaba yetu, na Mungu akatuhesabu kwa njia ya imani kama wale hawajawahi kumkosea Mungu. Na ninataka kukutangazia ya kwamba katika hiyo kazi ya msalaba tunao msingi wetu wa kutumainia. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili, tunaona ya kwamba thibitisho ya tumaini hili ambalo halikatishi tamaa ni upendo ambao Roho Mtakatifu amemimina mioyoni mwetu. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema ya kwamba kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Lakini ule mstari ambao sababu Mungu amekwisha kumimina pendo lake mioyoni mwetu kwa njia ya Roho Mtakatifu ambaye ametupatia. Upendo wa Mungu kwetu sisi ni thibitisho ya kwamba tunaweza tukamtumaini Mungu na asitukatishe tamaa kwa sababu ya jinsi ambavyo alitupenda. Huyu Mungu alitupenda tulipokuwa hatuna nguvu. Biblia inasema tulipokuwa wadhaifu, tulipokuwa wanyonge. Biblia inasema ya kwamba mstari wa 7 ya kwamba ni rahisi mtu kufa kwa sababu ya mtu ambaye ni mwema. Ni rahisi, unaweza ukajitoa ukasema Haiwezekani, huyu mtu ni mwema sana na niko tayari kumfia. Lakini Biblia inasema ya kwamba si hata hivyo, si rahisi ujitoe kumfia mtu, ingawaje unaweza ukajitoa kumfia yule ambaye ni mwema, mtu mzuri, lakini pia sio rahisi, maana tunadhamini uhai wetu, tunadhamini maisha yetu, na Biblia inasema ya kwamba jinsi ilivyo ngumu mtu kumfia hata mtu ambaye ni mwema, ingawaje kuna wengine wanaweza wakadhubutu kuwafia watu ambao ni wema, watu ambao ni wazuri, lakini neno la Mungu linatuonyesha ya kuwa katika hali hiyo sisi ambao hatukuwa wema, sisi ambao hatukuwa waovu, tulipokuwa katika dhambi zetu, Yesu alijitoa na akafa kwa ajili yetu. Tulipokuwa wanyonge, tulipokuwa tumefungwa na dhambi na uovu, Yesu akajitoa, akaonyesha jinsi ambavyo anatupenda kwa kutufia tulipokuwa wabaya. Tulikuwa hatuna shughuli na Mungu, tulikuwa hatuna mambo ya Mungu. Yaani ni yeye aliyetupenda. Mungu alitupenda. Roho Mtakatifu akamimina pendo lake, akaonyesha pendo lake. Sio sisi tuliompenda Mungu kwanza, lakini ni yeye aliyetupenda. Na asubuhi ya leo ninataka kukutangazia ya kuwa uthibitisho wa kazi ya Yesu kutoa uhai wake, pendo ambapo Mungu alidhihirisha kwa kumtoa Yesu Kristo akafa msalabani kwa ajili yetu, hiyo ni thibitisho wazi ya kwamba huyu Mungu tunaweza tukamtumaini na wala tusikatishwe tamaa, maana hakuna kile ambacho alizuia kuonyesha jinsi anavyotupenda. Wapendwa, mara nyingine mtu anaweza akasema ya kwamba amekupenda, lakini ngoja shida itokee, ngoja tatizo itokee, hapo ndipo utakapogundua ya kuwa hakuwa anakupenda. Na hata wengine unapendwa maana una pesa, ngoja ziishe, utagundua ya kwamba huyo mtu hakukupenda. Na huyo mtu iwapo utamtumaini, iwapo utakuwa na imani kwake, utakuwa umejidanganya. Maana imani yako itafikia tu wakati uko na pesa zako. Wakati pesa zimekuishia, matumaini yako kwa huyo mtu utajikuta ya kwamba ni matumaini ya kukatisha tamaa, ni matumaini ya kuvunja moyo. Lakini matumaini yetu kwa huyu Mungu hayakatishi tamaa, maana upendo aliodhihirisha kwetu kutufia tukiwa waovu, tukiwa wabaya, ni upendo ambao hauna kifani, hauwezi ukafananishwa na upendo mwingine wowote ule. Sijawahi kuona mtu amejitoa hata kufia mtu ambaye ni mwovu, mtu ambaye ni mbaya, mtu aliyestahili kufa, na ukajitoa ya kwamba wacha nife kwa ajili yake. Ni jambo ambalo ni ligumu sana, lakini Mungu alionyesha pendo lake kwetu kwa kujitoa hivyo tulipokuwa waovu, na hiyo ni thibitisho wazi ya kuwa tunapomtumaini huyu Mungu, hakika tukifikiria upendo wake mkuu kwetu, tunajua ya kwamba hatuwezi kukatishwa tamaa, hatuwezi kuvunjwa moyo, hatuwezi kuhadaiwa kwa sababu ya jinsi ambavyo alitupenda. Tunaona kuwa matokeo ya hili tumaini ambalo alikatishi tamaa, tumaini ndani ya Mungu ambayo haikatishi tamaa. Vitu hivi vingine vyote vinaweza vikatuvunja moyo, lakini tumaini ndani ya huyu Mungu aliyetuhesabia haki kwa imani, aliyetuonyesha pendo lake hata kwa kutufia tukiwa wenye dhambi, basi tumaini letu kwake linatusababisha kufurahia huyu Mungu, kufurahia matumaini yetu ndani ya huyu Mungu hata wakati wa dhiki na majaribu. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema katika mstari huo wa 3 ya kwamba wala sio hivyo tu, ila tu mnafurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa katika dhiki kazi yake ni kuleta saburi. Dhiki zetu na mateso yetu katika haya maisha, wale ambao wanamwamini huyu Yesu wanapatwa na dhiki, na wale pia wasioamini wanapatwa na dhiki, wanapatwa na mateso, wanapatwa na shida. Saa hii ugonjwa huu wa korona ni tishio, ni dhiki kwa wale ambao wanamwamini Yesu na hata kwa wale wasiomwamini Yesu Kristo. Mateso haya yamekuja kwa kila mmoja, lakini hata hivyo ninakutangazia ya kuwa kuna tofauti Kwa yule ambaye anamwamini Yesu, mateso yake ni tofauti na yule haamini. Sisi tunayo matumaini, na kwa sababu hiyo Biblia inasema wazi ya kuwa tunafurahi katika dhiki zetu. Si kwamba tunazifurahia hizo dhiki zetu, lakini tunajua kama Mungu ameziruhusu, analo kusudi jema, na tutakuwa na saburi, tutakuwa na patience, tutakuwa na kungoja, tutakuwa na kusubiri, huku tukiwa na imani ya kwamba Mungu anashughulika. Ndio maana saa hii wale tunaomwamini Mungu hatuachi kuomba usiku na mchana, maana tunajua ako na jawabu kwa ajili ya janga hili, ako na jawabu kwa ajili ya mateso haya. Hivyo tunamlilia, tunamuomba, hatumlilii maana eti tumekosa matumaini, lakini tunamlilia maana tunatumaini ndani yake, na ni tumaini lisilokatisha tamaa ya kwamba ataleta jawabu kwa janga hili. Ako na suluhisho kwa kila mateso, ako na suluhisho kwa kila shida. Kwa hivyo tunamtumaini, na tunapomtumaini tunakuwa kwa hali ya kumngoja, hali ya kusema Mungu atafanya njia, Mungu ako na jawabu, Mungu atawapa wanasayansi suluhisho ya jambo hili, Mungu atawapa matabibu suluhisho ya jambo hili, maana hekima yote na maarifa yote yanatoka kwa Mungu. Tunakaa tukimngoja, tunamwamini ya kwamba atatulinda, atatuhifadhi, tutatoboa, tutaishi, tutaona maisha baada ya korona jinsi yalivyo, kwa sababu tunamtumaini Mungu siku baada ya nyingine ya kuwa atatuhifadhi na atatulinda. Hivyo tunakuwa na saburi, tunakuwa na kungoja, hatukati tamaa, hatuachilii, hatupotezi imani. Na tunaona ya kwamba hiyo subira, iko kungoja, that patience inathibitisha moyo wetu, inafanya mioyo yetu kuwa thabiti. It builds character in a believer. Wakati wa mateso, kwa wale walio na tumaini lisilotahayarisha, tumaini lisiloaibisha, tumaini lisilovunja moyo, the hope that does not disappoint, wale wanaomtumaini huyu Mungu, basi tunaona ya kuwa mioyo yao katika mateso inafanyika thabiti. Wakati wa janga hili ni wakati ambapo Mungu analifanya kanisa lake kuwa thabiti. Ni kweli hatuwezi kukusanyika katika jengo, lakini ninamwamini Mungu ya kwamba anawathibitisha, anawaimarisha, anaimarisha mioyo ya watu wa Mungu hata wakiwa manyumbani, kwa familia zao, popote pale walipo. Tumegundua ya kwamba kumbe kukusanyika ndani ya kanisa ni privilege, si jambo la kawaida. Na hiyo imefanya waamini, hiyo imefanya kila mtu anayemwamini huyu Mungu kuimarika, kumpenda huyu Mungu zaidi. Badala ya kulegea katika imani, tunaimarika zaidi ndani ya huyu Mungu na majaribu na changamoto. Wengine nyakati nyingine haujui hata utakula nini, haujui utavaa nini, haujui utaishije, lakini hayo yote yanatufanya kumngoja Mungu, na tunapomngoja anathibitisha, anafanya mioyo yetu kuwa thabiti. Halafu Biblia inasema mioyo yetu inapofanywa kuwa thabiti, basi matokeo yake ni tumaini hili ambalo haliaibishi, tumaini lisilovunja moyo. Pendwa rafiki yangu, msikilizaji wangu, ninapoenda kumalizia, ningetaka kukuelezea ya kuwa unaweza ukamtumaini huyu Mungu, unaweza ukaweka uzito wa shida zako zote, unaweza ukaweka imani yako kwa huyu Mungu na matatizo yako yote. Labda mahali unaponisikiliza, hata maisha yako ya baadaye, baada ya maisha ya dunia hii, haujui utaenda wapi. Ninataka kukuelezea ya kuwa kuna maisha baada ya maisha ya mwili huu. Maisha haya, mwili huu ni box tu ya muda, na kuna maisha baada ya maisha ya mwili huu. Na ukimwamini huyu Mungu, ukimtegemea huyu Mungu, ninataka kukupatia habari njema ya kwamba tumaini katika huyu Mungu juu ya maisha yako ya baadaye ni tumaini ambalo hautaaibishwa kamwe. Ole wao wanaotumainia mali zao. Kuna wengine ambao wameweka matumaini kwa mali yao. Hata saa hii kuna mamilionea ambao wameenda Chini. Kuna watu ambapo wanapoona vile fedha zao, vile biashara zao zimeathirika katika kipindi hiki, wengine hata wameamua kujitoa kitanzi, wameamua heri nikufe. Kwa sababu gani? Matumaini yao yote yalikuwa katika mali ya dunia hii. Wako kama yule tajiri mpumbavu ambayo Yesu alisema baada ya kuvuna kwa wingi akajaza ghala lake, akasema, moyo wangu sasa furahi, shangilia ushibe, maana umesaza, umeweka vya kutosha. Lakini usiku ule Mungu pakaja watu ambao wakasema, leo nafsi yako, moyo wako inahitajika. Akauawa, akafa na mali yake ikabaki hivyo. Ole wa wale ambao wanatumaini vitu. Vitu vinaharibika, vitu vinabadilika. Kila kitu ambacho kimetengenezwa na mwanadamu hakiwezi kikategemeka. Leo kinaweza kikatusaidia, lakini kesho kinaisha. Lakini huyu Mungu unapomtumaini juu ya nitakula nini, nitavaa nini, unamtumaini juu ya maisha yako ya baadaye, unamtumaini juu ya maisha yako kusamehewa dhambi, kuoshwa uovu wako, kupata ushindi juu ya shetani. Unapoweka uzito wako juu ya huyu Mungu, basi mpendwa, hautaaibika. Tumaini ndani ya huyu Mungu ni tumaini ambalo halikatishi tamaa. Paulo akasema katika Wakolosai 1:27, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa. Tumaini la utukufu. Leo ukiwa na Yesu una tumaini la utukufu, tumaini lisiloaibisha. Mtumaini huyu Yesu kwa ajili ya changamoto ya maisha, kwa ajili ya kesho yako itakuwaje. Mtumaini huyu Yesu na wewe hautaaibika. Kwa ajili ya watoto wako mtumaini Yesu. Watafanya nini mtihani? Tumaini Yesu. Kijana unayeniangalia, mtumaini Yesu. Maisha yangu yatakuwaje? Mtumaini huyu Yesu. Kesho yangu itakuwaje? Mtumaini huyu Yesu. Na pia jambo la mwisho la muhimu, tusambaze hili tumaini. Kuna wengi hawana matumaini, wamevunjika moyo, wamekata tamaa, misingi ya vitu walivyovitumainia vimetingishika. Tusambaze Yesu Kristo ambaye ni tumaini la utukufu. Unapomtumaini yeye, unapomwamini yeye, kamwe hautaaibika. Mungu akubariki, neema yake iwe juu yako. Ninataka kuomba pamoja na wewe asubuhi ya leo. Nataka kukuombea. Je, una mahitaji? Je, una mahitaji? Biblia inasema ya kwamba kama Mungu hakumhurumia mwanawe bali alimtoa kwa ajili yetu sote, atakosaje basi kutupatia vitu vyote kwa ukarimu pamoja naye? Yaani hiki kipawa cha Yesu ni msingi wetu wa kuwa na matumaini ambayo hayatatuaibisha. Maana kama Mungu hakumzuilia, kama Mungu hakuspare his only begotten son, lakini alimtoa kwa ajili yetu, atatukirimia kila kitu kingine. Mahitaji yako, mtumaini Bwana. Acha kutumaini wanadamu. Wengi wamevunjika moyo maana wamewatumaini watu, lakini leo inua matumaini yako kwa Mungu. Wacha yeye aamuru wanadamu wakutumikie, wakuhudumie, lakini usiwatumaini wanadamu. Tumaini Mungu, na kwake yeye utakuwa na tumaini ambalo halikatishi tamaa. Asante Bwana Yesu kwa sababu siku ya leo umetuzungumzia kuhusu tumaini lisilokatisha tamaa. Tunajua ya kuwa Yesu Kristo ndani ya maisha yetu ni tumaini lisilokatisha tamaa, maana tumehesabiwa haki kwa njia ya imani ndani kupitia Yesu Kristo. Na kwa imani hii tukiangalia vile ambavyo Mungu alivyotupenda, hakika tunajua tuna sababu ya kutumaini, na hili tumaini halitatukatisha tamaa, maana Mungu hakuzuia chochote chema kwa ajili yetu. Kwa hivyo tunajua tukikutumaini wewe hatutakata tamaa. Hata leo tunakutumaini Bwana kwa sababu ya mahitaji yetu. Huyu mpendwa ninamuombea matumaini yake yawe kwako Bwana. Huyu ambaye hajaokoka, huyu ambaye hajakujua, ametumaini vitu, ametumaini wanadamu, leo amechanganyikiwa, lakini leo ninamuombea matumaini yake akainuke, akampokee Yesu, akamwamini Yesu, akamwamini katika maisha yake kwa jina la Yesu. Huyu aliyelala kwenye kitanda, huyu ambaye ana maumivu na mateso kwa Mwili wake. Bwana, tunakutumaini kwa kupigwa kwa Yesu aliponywa, na tunakuamini. Afya yetu iko mikononi mwako, afya mpendwa huyu iko mikononi mwako. Kwa hivyo namtangazia afya. Pokea afya kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu. Mahitaji yako yote Bwana anayashughulikia kwa sababu tunamtumaini yeye. Inua imani yako kwa ajili ya mahitaji yako, kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Huna haja ya kuogopa kifo, maana kwa Yesu tuko na matumaini zaidi ya kaburi. Leo Mungu akujaze na haya matumaini zaidi ya mwili huu, maana mwili huu ni wa muda mfupi. Raha na anasa za dunia hii ni za muda mfupi, lakini tumaini letu ndani ya Yesu halitatuaibisha kamwe, maana huyu Yesu yuadumu milele, na akiwa ndani yetu tuko na tumaini la utukufu. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba na tunaamini. Amen, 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 amen.
Basi Mungu akubariki ukiwa pale nyumbani. Furahia Jumapili ya baraka ukiwa unamwamini huyu Yesu, unamwabudu huyu Yesu. Saa hii kama unaweza kuendelea kumwabudu huyu Yesu, kumwabudu ukisema wewe ndiye tumaini langu ambalo sitawahi kuaibika, tumaini ambalo halikatishi tamaa. Imani yangu ikiwa kwako wewe, ndio ninajua sitaaibika, sitahadaiwa kwa jina la Yesu. Moyo wako usiiname kwa kuhadaiwa na wanadamu. Tayari tumejifunza ya kuwa kuamini vitu, kuamini wanadamu, kuamini mali, kuamini fedha, hayo ni matumaini ambayo yanaweza yakakatisha tamaa, lakini imani ndani ya Mungu kwa msingi wa kazi ya msalaba ni tumaini lisilokatisha tamaa. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Hii ni huduma ya kanisa la PEFA Kimana, na yawezekana uko mahali pale unanitazama unajiuliza, nitatolea Mungu sadaka vipi? By the way, hata wakati huu kanisa linaendelea. Mwabudu Mungu kila wakati kwa sadaka zako, kwa mali yako, kwa fungu la kumi, maana bado Mungu ni Mungu wa nafasi, anatubariki. Unaishi, unakula, mpatie Mungu, mwabudu Mungu kwa fungu lako la kumi, mwabudu Mungu kwa sadaka yako, kwa sababu ni yeye ambaye amekuhifadhi mpaka mahali ulipo. Kunayo hiyo account number hapo ambayo imeandikwa mahali hapo, na pia kuna hiyo nambari ya simu. Ukituma sadaka yako, ukituma fungu lako la kumi, basi Mungu atakubariki na kazi ya ufalme itaendelea kwa utukufu wa Mungu aliye hai. May God bless you. May his face shine upon you. May you have a powerful week, wiki ya baraka, wiki ya kutembea ukiwa na matumaini yasiyoaibisha, matumaini yasiyokatisha tamaa. God bless you. Bye bye. Mungu akubariki.